Eneo la kaskazini mashariki ya Kenya limepigwa kurunzi kwa muda kuhusiana na masuala ya usalama. Lakini kuyalenga sana masuala hayo kumefanya sekta nyingine muhimu kusahaulika. Sekta kama vile afya, elimu na miundo misingi hasa barabara. Utafiti wa mwaka 2013 unaonyesha kuwa Mandera na viunga vyake inaongoza ulimwenguni kwa idadi ya wanawake kufariki kutokana na kukosa huduma au hata mhudumu wa afya, hasa kwa kina mama wajawazito. Baadhi wakiangamia mkononi mwa wakunga wa kitamaduni kutokana na kuvuja damu, kwani vifaa wanavyotumia kwa upasuaji ni nyembe na visu. Huduma chache za utabibu zinazopatikana Mandera vile vile ndizo zinazoshindaniwa kati ya Kenya na raia wa Somalia, hususan wale wanaoishi katika eneo la Bulahawa, kwa kuwa taifa la Somalia halina huduma zifaazo za afya. Hadithi yetu inaanzia hapa katika hospitali ya Mandera,
This lady is called Nasra. She's from Somalia.
ambako tunakutana na Nasra Sheikh Ismail, mama ya watoto watatu. Licha ya kuwa raia wa taifa jirani la Somalia, kwake ujirani wa Kenya ni baraka kutoka kwa Mola, kwani watoto wake wote alijifungulia hospitalini humu badala ya kwao Somalia.
Emergency oo kaleeto ma helaysid.
Huwezi pata matibabu za dharura eneo ambalo naishi kwa sababu kila mtu yuko mbioni kwa hofu ya maisha.
Hadda aniga meesha aan ka imaaday waa Balaxa sooma. Marka sidan emergency aad u helaysid oo kaleeto, cilad hadday kugu imaado uma helaysid. Sidaa darteed baa igu kaliftay Mandera.
Alijifungua kwa njia ya upasuaji, huduma ambayo anasema hangeweza kupata katika eneo la Bulahawa nchini Somalia. Katika taifa lake, mlio ya risasi ni sauti aliyoizoea tangu utotoni. Maeneo muhimu kama hospitali pia hayajasazwa na makabiliano ya kila siku.
Mtazamaji, hii ndio hali ya baadhi ya mahospitali hapa nchini Somalia, hususan zile za mashinani. Uchafu na taka bado zipo ishara ya kuonyesha kwamba ni eneo ya mahame. Mtazamaji, hapa kuna alama ya risasi ambayo alama yake ipo wazi, na pia sehemu zingine za kuta, na pia kabati hii ni labda eneo ambalo madaktari walikuwa wakiweka labda majina za watu au kuna kila labda majina za wagonjwa. Bado tu ukiingia hata ndani, alama za risasi bado zinaonyesha wazi. Hii ndio labda mojawapo ya sababu inayolazimisha labda wagonjwa wengi kutorokea hapa nchini Kenya, hususan kaunti ya Mandera, ili waweze kupata usaidizi.
Hadee maadaama sidan aan isbitaalka
Hospitali za Bulahawa hazina eneo la kina mama kupata huduma spesheli ukilinganisha na Mandera. Na mara nyingi tunajifungua kwa nyumba kwa sababu hakuna tofauti.
Ni sababu hizi na nyinginezo zimemlazimu Nasra kujipata katika hospitali za hapa Kenya. Alichukua hatua hiyo ya kutafuta msaada baada ya kushuhudia vifo vya wanawake wenzake, mmoja wao akiwa shangazie aliyekumbwa na dharura na hivyo kuhitaji huduma za wataalam wa utabibu.
Markii
Unaona akitoa damu nyingi, lakini huwezi zuia damu na mkono. Tunalilia usaidizi kila uchao na kwa bahati mbaya wengine wanafariki.
Anasema kwamba vifo vingi vimetokana na kina mama hasa wajawazito kutojua umuhimu wa kutembea kliniki ili kujua hali yao au kuzalishwa na mkunga asiye na maarifa.
Ma aha macnaha meelaha
Wakati wa kujifungua ni uchungu sana na hatuna habari wa kinachoendelea. Ndiyo maana tunampa yoyote nafasi tukitarajia atatuokoa.
Ilaahayna wuu igu.
Mbali na kuhitaji huduma ifaayo ya madaktari, itikadi inayokataza kuzalishwa na mhudumu wa kike ni chanzo kingine cha wengi kukosa kujifungua hospitalini na badala yake kutafuta wakunga wa kitamaduni. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi nchini na taasisi mbalimbali kujengwa Mandera, hali imeanza kuboreka na hivyo kuongeza foleni ya kina mama wanaotaka huduma ya afya kutoka taifa jirani la Somalia na Ethiopia. La muhimu zaidi, wanafurahia huduma sawia na wanawake wa hapa nchini Kenya ili kujihisi kuwa wao ni jamii moja.
Mandera County borders Ethiopia and borders Somalia at the same time. And specifically, Mandera town is a very, very unique town. And therefore, Mandera County Referral Hospital is a regional hub. We don't need to be told that by Somalia's healthcare service or rather healthcare system is down. Ethiopia's healthcare system, more or less, not very good, at least when it is compared to Kenya. And these two countries border us. We receive patients all the way from Somalia, all the way from Ethiopia. We cannot ask a patient. It's only, by the way, it's only in a health facility where your ID is not asked for when you go. I think it is the only place. Everywhere else, you go into a bus, your ID is asked for. You go into an office, it's the same that happens. But when you go to a health facility, we don't ask for your ID. And therefore, when we receive these patients, we usually take them. It's an emergency, we restrict it as an emergency. We treat the patient, and as we take the history, now we find out that somebody is coming from Somalia. We cannot take them back. We have to treat them.
Mashinani mwa Garissa, Wajir na Mandera, wanawake wamepata ushawishi wa jinsi ya kuepukana na madhara haya ya mara kwa mara.
In a month, we get 50 deliveries. But currently, for the month of April, we had around 180 deliveries.
That means that people have now started gaining trust in public facilities.
Mandera population comprises mostly of uneducated people, the larger majority. So we also have an issue with their health-seeking behavior. So usually, instead of coming early after losing one child, they come after losing several children.
Ukosefu wa ambulansi na ubovu wa barabara umekuwa kizingiti cha huduma za afya katika vijiji vya hapa Mandera, na ndio mojawapo ya sababu zinazochangia katika kuongezeka kwa vifo vya kina mama.
What we inherited, as a county when we came into being, is a healthcare sector that is virtually grounded. Virtually grounded. We have, in record, we had 52 health facilities, out of which only 10% were operational at less than 10% capacity. Only Mandera Referral Hospital was barely operational. The rest of the facilities were completely dead. The total healthcare workforce that we inherited as a county when we came into being were 152 health personnel for the entire county, which is not sufficient to even run Mandera Referral Hospital.
Visa vya wagonjwa hususan wanawake kutumwa Nairobi au Garissa kwa matibabu zaidi vimepungua kwa kiasi cha haja. Mashine hii inayotambulika kama biochemistry analysis imesaidia katika kutambua magonjwa mengi. Kulingana na wauguzi, ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa yaliyonakiliwa kuwa juu zaidi kuanzia mwaka wa 2005 hadi mwaka 2009, lakini huenda hatari hiyo ikapungua, kwani sasa wagonjwa wanaweza kuarifiwa muda kabla ya kuathirika zaidi.
The unique machines that we brought include hematology analyzer, which is doing hematological tests. This is a test which is done for patients. We are able to know Their level of HB, their level of white blood cell count, and many other things to show that, to find out the various infections within the person. It's an automated machine. It's not a manual machine. So it can run more than 200 samples within the day. So that is one of the equipment that was brought. The other one is the biochemistry analyzer, which is also doing very well, which has also done very much, because we are also referring those patients and our samples to Nairobi. Now we can do them at our own level.
Asalaamu calaykum. Ayaa
Amina Gedi ni mama ya mtoto mmoja.
Sagaalka bilood.
Amefika hapa kwa uchunguzi wa madaktari.
Bes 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 bes.
Amewapoteza watoto 7 katika eneo la Ramu kufuatia hali yake ya kiafya na uvujaji wa damu.
Kii ku xigina waa 9 bilood waa isku noqday. Kii ku xigina 6 bilood waa isku noqday.
Wa kwanza nilipoteza na miezi 9, wa pili miezi 6, wa tatu miezi 2.
5 bilood.
Na wote wanatoka kama wamefariki tayari. Imefika mahali sasa ikawa ni mazoea kwangu na kubakia bila matumaini ya watoto.
Kila mtoto alipofariki, Amina alitafuta mahala mbadala pa kuishi, ikiwa ni njia ya kupambana na msongo wa mawazo ili angalau asahau vifo vya watoto wake. Na kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, Amina hutembelea makaburi ya watoto wake kukumbuka aliyopitia. Niliandamana naye katika mojawapo ya ziara yake katika makaburi ili kufahamu uzito wa swala la mtu kupoteza watoto katika muda wa miaka 10. Katika jamii yake aliitwa mwanamke mwenye bahati mbaya, mfarisayo na mchawi.
Kila mtu ananiangalia ni kama nimekosea. Wengine wananisengenya nikiwasikia. Na saa zingine inauma sana kusikia maneno kama yale.
Kwa mara si moja alijipata katika hatari ya kupewa talaka na kufurushwa na mmewe, kwani waume wa Kisomali huidhinishwa na desturi kuoa hadi wake 4 alimradi ana uwezo. Na kwa kuwa ganga ganga ya mganga humwacha mgonjwa akiwa na matumaini, bahati imeendelea kumfaa baada ya kumpata mtoto huyu kutokana na ushauri wa madaktari. Mtoto huyo amepewa jina Daya, linalomaanisha balamwezi, kwani amefungua ukurasa wa fanaka kwa boma hili.
Ma hadda Ilaahay aan u celinaa dhakhtariinta saan yeeshana waa u celinaa.
Nashukuru madaktari kwa sababu sasa mimi ni mama. Na kwa uwezo wa Mungu nitapata wengine. Lakini nimejua hospitali ni muhimu sana.
We are proud to handle them, and I think there's nothing more valuable to a parent than getting a child and the mother is healthy. So as a hospital, we are proud of such cases.
Ingawa barabara ni mbovu, tulifunga safari hadi maeneo kadhaa katika kaunti ya Mandera ili kubaini iwapo mfumo wa wakunga bado upo. Tuliwasili katika kijiji hiki ambacho kina zahanati isiyotumika sana.
Mtazamaji, eneo hili la Warankara halina masafa ya kuwezesha mawasiliano. Kwa hivyo kuwasiliana na madaktari walioko katika hospitali kuu ya Mandera ni baadhi ya changamoto wanaopitia wahudumu katika hospitali hii ndogo. Ili kuweza kukabiliana na hali hiyo, eneo hili rasmi la kina mama kujifungua lipo tayari na itaanza kufanya kazi muda wa miezi michache ijayo.
Ujenzi wanaosubiri kwa hamu ukamilike.
The maternal mortality rate for Mandera County is at 3,795, and the statistic was done in 2009. It's something that we have found. It was, you can imagine how many times it is higher, and there's none of that kind that was recorded in the world, none of its kind, making it the highest in the world. Yeah, so which is alarming. Then you wonder, as a county, we were wondering, is Mandera really part of Kenya?
And this was a disaster, because the worst ever recorded was in countries at war.
Which stood at 2,000 deaths per 100,000 live births. And that being in 2005 in countries like Afghanistan, Sierra Leone, Chad, which were also far less than the 2,000 that was recorded. I did not understand what the contributor was up until we started resuscitating the healthcare system. From that time, well, you know, we carried out a research, and it was determined that lack of skilled birth attendants to be the major contributor of death, followed by non-existent medical referral system in terms of evacuation of medical, mothers who are in labor.
Iwapo hali ya kuboresha huduma ya afya kwa kina mama wajawazito ingeng'oa nanga miaka ya 90, basi kungekuwepo na uwezekano ya kuzuia vifo na maafa. Kwa mtazamo wa baadhi ya madaktari, kuwapa huduma kwa mataifa jirani ni njia ya uwiano na heri njema.
They have done all the examination and interventions free of charges, like Kenyans. And they are really appreciative. And there are several cases which have been referred and have been handled well.
Nasri Sheikh amejifungua salama, mtazamaji, na sasa anarejea taifa lake la Somalia. Wiki mbili zilizopita hakuwa na uhakika wa hali yake, lakini baada ya operesheni ya madaktari kufaulu, bila shaka amepata mtoto wake wa tatu. Mzigo kubwa aliobeba kutoka Somalia ni ombi la wamama wenzake kutaka kujifungua hapa Kenya, na kwa kuwa taifa hili ni taifa linaloamini ubinadamu, madaktari katika hospitali ya Mandera wanasema wote wanakaribishwa kwa moyo mkunjufu.
Kupata usaidizi wa aina hii kwa wanawake na jamii kwa jumla ni njia ya kujikomboa kutoka minyororo ya umaskini na dhuluma ya muda. Ni muhimu ifahamike huu ni mwamko wa Kaskazini Mashariki na huenda ikawa ni mwamko utakaoboresha siha mpakani. Hamza Yusuf, KTN News, Mandera.